بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika kikao cha silsila ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifikia katika matukio yaliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakiwa Madina, Ghazwatu Badr al-Kubra. Tulieleza juma lililopita kwa kuanzia kikao cha leo biidhnillah tutaanza kuvizungumzia vita vya Badr, na tutavizungumzia kwa kirefu. Mwanzo kabisa, wanawavyuoni wasemaje kuhusu vita vya Badr? Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala, كانت أشرف غزواته صلى الله عليه وسلم وأعظمها حرمة عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم وعند المسلمين غزوة بدر الكبرى. Katika vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, vita ambavyo vilikuwa ni vitukufu zaidi, ambavyo vilikuwa na heshima zaidi, ilikuwa ni vita vya Badr. وليس في غزواته صلى الله عليه وسلم ما يعدل بها في الفضل. Na katika vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna vita vyovyote vilivyofikia katika fadhila vita vya Badr. Wayaqrubu minha, na wala hakuna kinachokaribia au vita vinavyokaribia fadhila ya vita vya Badr illa ghazwat al-Hudaybiyah, isipokuwa vita au isipokuwa sulhu al-Hudaybiyah ambayo Allah amewasifu masahaba katika bai'atu Ridwan. Qala haythu kanat bai'atu Ridwan, ile bai'a Allah aliwasifu waumini kusema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, na ile pia haijafika fadhila ya vita vya Badr. وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله: وكان ذلك أي وقوع غزوة بدر، وكان ذلك يوم الجمعة، وكان ذلك يوم الجمعة وافق 17 من رمضان. Na vita vya Badr ilikuwa katika siku ya Ijumaa iliyoafikiana tarehe 17 mwezi wa Ramadhani. Min sanati 2 min alhijra, katika mwaka wa pili baada ya hijra. Wa huwa yawm alfurqan alladhi a'azza Allah fihi alislam wa ahlihi. Na vita vya Badr vajulikana kama yawm alfurqan, ndivyo vilivyopambanua baina haki na batil. Ndani ya vita hivi Allah akawapa izza waumini na akaipa izza dini yake. Wadamagha fihi ash-shirka wa kharraba mahillahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akaishinda shirki siku hiyo subhanahu wa ta'ala. Hadha ma'a qillati adadi almuslimina yawmaidhin, na haya yote pamoja na idadi chache waliokuwa nayo waumini siku hiyo. Fa'azza Allahu rasulahu, Allah akampa izza mtume wake, wa adhhara wahyahu Wa tanzilahu, na kadhihirisha wahi wake na uteremsho wake. Wabayyadha wajha an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa qabilahu, na akaungarisha uso wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa na yeye. Wa akhza ash-shaytana wajilahu, na akamdhalilisha shaytan na wafuasi wake na wale waliokuwa kama yeye. Kwa wanawavyuoni wakizungumzia vita vya Badr wavizungumzia kwa heshima kubwa sana, kuwa hakuna mfano wake katika vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio wakataja khasaisu ghazwati Badr al-Kubra. Kuna mambo ambayo yahusu vita vya Badr ambayo hayako katika vita vyovyote vingine. La kwanza, anna man shahidaha yunsabu ilaiha, yoyote aliyeshuhudia vita vya Badr alikuwa akinasibishwa na vita hivyo. Fayuqalu fulanun albadriyu, walikuwa masahaba kitu fulan albadri, maana yake alihudhuria katika vita vya Badr. Wala yuqalu liman shahida Uhud uhudiyun, na wala hataji yule aliyehudhuria vita vya Uhud kwa huyu ni uhudiyun au khandaqiyun, katika vita vya Khandaq, la, bali wanaonasibishwa na vile vita ni wale waliopigana vita vya Badr peke yake. Hii ni khisisa ya kwanza, tofauti ya vita vya Badr na vinginevyo. Kadhalika anna man shahidaha min almuslimin hum afdalul muslimin, wale walioshuhudia vita vya Badr katika Uislamu masahaba ndio walikuwa ni wabora kabisa katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapewa ubora kuliko wengine. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihihi عن معاذ بن رفاعة بن رافع الزرقي عن أبيه وكان أبوه من أهل بدر قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما تعدون أهل بدر فيكم؟ جبريل alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nyinyi muona watu wa Badr kwenu vipi? Mwachukulia vipi watu wa Badr katika masahaba? Faqala sallallahu alaihi wasallam, min afdalil muslimin, ni katika Waislamu walio bora kabisa, au kalimatan nahwaha. Qal Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika man shahida badran min almalaika, kadhalika wale malaika walioshuhudia vita vya Badr ndio malaika walikuwa bora kabisa, wao ndio wachukuliwa kuwa ni bora kabisa. Katika khisisa za ghazwat Badr, anna man shahidaha kutibat lahu almaghfiratu ila yawm alqiyama, kila aliyehudhuria vita vya Badr aliandikiwa maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala ila yawm alqiyama. Tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tukio lililotokea la Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu, alipowaandikia barua watu wa Makka kuwajulisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja Makka kwa ajili ya fathu Makka. Ile barua akaletewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa imeandikwa, akamtuma Ali ibn Abi Talib na mwenzake kwenda kuishika ile barua kabla haijafika, na alikuwa ametumwa nayo mwanamke, akaitia kwenye nywele zake akawa yuenda nayo. Ali ibn Abi Talib na mwenzake wakamfuata mpaka wakamshika kabla ya kufika Makka, wakamwambia ile barua uliyopewa itoe. Sina barua. Ali akamwambia radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo, utaitoa barua au tutakuvua nguo tukubakishe uchi tuiangalie iko wapi hiyo barua. Ile mwanamke akaogopa, akaitoa ile barua akampa Ali. Ikifunguliwa ndani, min Hatib ibn Abi Balta'a, barua yatoka kwa sahaba Hatib ibn Abi Balta'a. Barua ile ilipofikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Hatib ibn Abi Balta'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Hatib, ma hadha ya Hatib, kitu gani kiwafanya Hatib? Hatib akasema, ya Rasulullah, kila mmoja wenu ana mtu wao Makka, aweza kuwahami watu wake. Mimi sina mtu yoyote kule Makka. Nikaona labda nikifanya hivi nitakuwa na yad ala Quraish ili wanihifadhie watu wangu waliokuwa Makka.
Umar aliposikia maneno yale, qala innahu qad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, Hatib amewafanyia khiana Allah na mtume wake na waumini. Fada'ni faladrib unuqah, nipe mimi ruhusa ya Rasulullah, wallahi namkata kichwa sasa hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaysa min ahli badrin, Hatib si katika waliohudhuria vita vya Badr. La'alla Allah attala'a ala ahli badrin faqal, huenda Allah amewaangalia watu wa Badr akasema i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna, fanyani mtakavyofanya imewajibikia kwenu nyinyi kuingia peponi. Au qal faqad ghafartu lakum, nishawasamehe. Na hii ni katika fadhila ya vita vya Badr, na fadhila ni nyingi na khisisa nyingi, lakini tukianza kuzungumzia vita vya Badr, ma sababu al-ghazwa, kitu gani kilichopelekea mpaka vikaja vita vya Badr? Kana sababu hadhihi al-ghazwati al-azima, ilikuwa sababu ya vita hivi adhimu, huwa iqbalu Abi Sufyan ibn Harb min ash-Sham fi 'ir liquraish 'azima. Abu Sufyan, na hii ni kabla ya kusilimu, alikuwa yuko njiani arudi kutoka Sham akiwa na msafara mkubwa mno wa biashara za Makuraish. Na nyote mwafahamu kuwa Makuraish walimdhulumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na waliwadhulumu Muhajirin waliotoka Makka, wakachukua majumba yao, wakachukua mali zao, hawakuwabakishia chochote. Ikawa hii ni nafasi ya kuuvamia msafara wa Makuraish na kuuchukua ili iwe ni ghanima kwa Waislamu. Abu Sufyan arudi kutoka Sham akiwa na msafara wa Makuraish uliokuwa na mali nyingi sana, fiha amwalun lahum wa tijara. Ule msafara ulikuwa na mali nyingi ya watu wa Makka na biashara. Na huu msafara huu ulimponyoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kwenda. Wa hiya nafsu al-'ir allati aflatat min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati al-ushairati hina dhahabiha min Makkah ila ash-Sham. Kuna vita vinajulikana kama ghazwatu al-Ushaira, lakini havikutokea vita sababu waliwahi kunusurika kina Abu Sufyan, wakawahi kwenda Sham bila ya kufikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma uyun, spies, wao watamfikishia habari siku ya kurudi Abu Sufyan, na walikuwa chonjo sana. Habari zikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jamaa wako njiani warudi, kwa ikiwa ni kuwapata ni sasa. Falamma sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Abi Sufyan muqbilan min ash-Sham fi tijaratin liquraish nadaba almuslimina ilayha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikiwa na habari kuwa Abu Sufyan tayari atoka Sham aelekea Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza na kuwaita Waislamu kwa ajili ya kwenda kuuvamia huu msafara. Waqala lahum, kisha akawaambia hivi, hadhihi iru Quraish, huu ni msafara wa Makuraish wa biashara. Fiha amwaluhum, ndani yake kuna mali zao nyingi sana. Fakhruju ilaiha la'alla Allah yunfilukumuha, tokeni kwa ajili ya kuuvamia huu msafara, huenda Allah akajalia ndiyo ghanima yenu. Na katika riwaya nyingine ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fil madina inni ukhbirtu an 'iri Abi Sufyan annaha muqbila, nimepata habari kuwa msafara wa Abu Sufyan Huko njiani warudi. Fahal lakum an nakhruja qibala hadhihi al'ir la'alla Allah yughnimnaha, maonaje twendeni tutoke tuuvamie msafara, huenda ikawa ni ghanima yetu. Qulna na'am, masahaba wakamwambia ndio. Fakharaja wa kharajna ma'ahu, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoka masahaba pamoja na yeye. Lakini nataka tufahamu kitu kimoja. Vita vya Badr asli yake ilikuwa si vita, ni kwenda kuuvamia ule msafara na kuchukua, kwa sababu kwenye msafara wa biashara ilikuwa si kikosi cha jeshi, ni watu ambao wameaminiwa na Makuraish kwa idadi ambao ni chache, waende wakapeleke bidhaa kule au pesa, wakanunue bidhaa wawaletee wafanye biashara Makka. Lakini hapa kuna suala likuwa, kwa nini masahaba walikuwa ni wengi lakini waliokwenda ni 300? Na jawabu lake ni kuwa lam yastanthir ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kulla an-nas. Katika vita vya Badr Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahimiza watu wote watoke, kuwa tutokeni twendeni katika vita, sababu asli yake ilikuwa sio vita. Bal talaba an yakhruja ma'ahu man kana dhahruhu hadiran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka atoke na yeye yule ambaye ngamia wake yuko tayari pale, yoyote ambaye mnyama wake yuko tayari twende. Fantadaba an-nas fakhaffa ba'dhum wa thaqula ba'dhum, watu wakaanza kutoka, wengine walikuwa na wepesi, wengine walikuwa na uzito. Fatakhallafa kathirun min as-sahaba, wakabaki nyuma wengi katika masahaba. Li'annahum dhannu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yalqa harban, sababu hii ndio ilikuwa dhanna kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haendi vitani wala hata kumbana na vita, ni kwenda. Sasa mkiwa 300 na msafara na watu kama 40, si muchukua tu msafara, hawawezi wale kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakiwa zaidi katika idadi. Kwa hivyo walikuwa waona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yalqa harban wa inma kharaja lil'ir, ametoka kwa ajili ya msafara tu. Akhraj al-Imam Muslim fi sahihihi عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لنا طلبة. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, kuna jambo twenda kulifuata, twalitaka. Faman kana dhahruhu hadiran falyarkab ma'ana, yule ambaye ngamia wake mnyama wake yuko tayari hapa karibu atoke pamoja na sisi. Faja'ala rijalun yasta'dhinunahu fi dhuhranihim fi ulwi almadina, wakaja masahaba wengine, ya Rasulullah, mimi ngamia wangu hayuko mbali, naenda tukumchukua naja. Faqala la, tusallam la, usijikalifishi, kama ngamia wako yuko nyumbani uko wapi, wachana naye, mimi naenda na wale ambao wako tayari peke yake. Kwa hakuwa na mahimizo yale masahaba kwa twendeni twenda kupambana katika vita. Qala illa man kana dhahruhu hadiran, asiondoke pamoja na sisi isipokuwa yule ambaye mnyama wake yuko hapa. Na ndiyo maana ikawa ile idadi unaoisikia katika vile vita. Walidhalika lam yuatib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan takhallafa an hadhihi alghazwati alazima, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu mtu yoyote ambaye hakuhudhuria katika hivi vita, kwa sababu hakuwalazimisha kutoka. Waliotoka ni wale ambao Allah amewajalia hii fadhila. Na tutakuja kuona namna gani masahaba walivyomtia moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Akhraja Shaykhan fi sahihayhima عن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها إلا في غزوة تبوك، غير أني كنت تخلفت في غزوة بدر. كعب بن مالك رضي الله عنه سمع sijawahi kubaki nyuma, bimaana kutokwenda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa katika vita vya Tabuk peke yake. Asema isipokuwa vita vya Badr nilibaki, walam yuatib ahadan takhallafa anha, lakini vita vile hakuna aliyelaumiwa kwa kuwa hakwenda. Inma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu ira Quraish, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka kwa sababu ya kukusudia msafara wa Makuraish. Kwa masahaba walikuwa wajua wao kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hendi vitani, alikuwa yuenda kuchukua ule msafara basi kisha rudi zake. Lakini kumbe Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashapanga jambo lake litakuwa liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Na ukisoma katika Qur'an likizungumziwa tukio hilo, lazungumziwa kwa namna ile kuwa walikuwa masahaba hawatarajii vita, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha kutoka. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-Madina يوم السبت لاثنتي عشرة ليلة خلت من رمضان، شهر رمضان. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Madina siku ya Jumamosi tarehe 12 katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ukitizama katika tarehe utakuta mambo mengi makubwa katika huu umma yalifanywa katika mwezi wa Ramadhani, makubwa mno. Si mwezi wa kulala, ni mwezi wa kujibidisha katika ibada na kufanya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka pamoja na masahaba, jua kali, wamefunga katika mwezi wa Ramadhani, ibada ya saum, ibada ya jihad fi sabilillah, yani ibada nyingi sana zimekusanyika kwa hawa watukufu katika siku hiyo ya Badr. Tarehe 12 mwezi wa Ramadhani katoka. Wasta'mala ibn Ummi Maktum radiyallahu anhu ala salati bin nas, kisha akamwacha Ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Maktum, yule ambaye tumemtaja katika suratu Abasa, yeye ndiyo awe imam Madina baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamweka Madina. Thumma radda Aba Lubaba radhiyallahu anhu min ar-Rawha واستعمله على المدينة كما سيأتي. Kisha baadaye akamregesha Abu Lubaba arudi Madina, akamweka yeye ndiye abakie amiri Madina wakati hayuko Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kujitayarisha pamoja na masahaba wake. وكان عدة من خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار 300 وبضعة عشر رجلا. Wale waliotoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muhajirin na ansar, idadi yao ilikuwa ni 310 na 13, 14, 15, lakini hawafiki 320. Min almuhajirina nayifan ala 60. Tukiangalia katika muhajirin walikuwa takriban 60 na hawafiki 70. Kwa idadi ya watu waliohudhuria vita vya Badr zaidi ilikuwa nani? Ni Ansar. Ansar ndio walikuwa zaidi. Wal Ansar nayifan wa 40 wa 200. Kwa walikuwa ni wengi zaidi.
Zaidi ya 240 walikuwa katika Ansar. أخرج الإمام البخاري في صحيحه عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كنا نتحدث أن أصحاب بدر 300 وبضعة عشر بعدة أصحاب طالوت الذين جاوزوا معه النهر وما جاوز معه إلا مؤمن. Asema sisi tulikuwa tuzungumza kuwa watu wa Badr walikuwa 310 na hii ndiyo idadi ya watu wa Talut waliotajwa katika suratul Baqara alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kisa cha Talut na Daud kumuua Jalut, faqatala Daud Jaluta. Idadi yao ilikuwa chache sana kwa idadi ya wale masahaba waliohudhuria vita vya Badr, na hakuna aliyevuka pamoja na Talut isipokuwa mu'min. Bimaana hata katika masahaba hakuna aliyekwenda katika vita vya Badr isipokuwa mu'min. Hakuna yeyote katika wanafiki aliyehudhuria katika vita vya Badr. Bali unafiki ulidhihiri zaidi baada ya nini? Baada ya vita vya Badr. Kwa ilikuwa idadi yao ni chache. Na nyote mwasoma katika suratul Baqara, Banu Israil walipomwambia mtume wao ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa amwalina, mpaka kufikia kuwa yule mtume wao akawaambia inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, Allah amewachagulieni nyinyi Talut kuwa ndiye atakuwa mfalme wenu ili mpigane chini yake. Mwanzo falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw, pale mwanzo walipofaradhishiwa walikuwa waomba wataka kupigana, walipoambiwa haya vita sasa mfaradhi juu yenu, wakapungua ile idadi. Vita bwana da, wakapungua. Alipomwambia Talut ndio atakuwa mfalme juu yenu, qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal, awe vipi mfalme juu yetu, sisi tuna haki zaidi ya kuwa mfalme kuliko yeye, mwanzo hata hana mali. Qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah ndiye alimchagua na akamzidishia zaidi katika ilmu na katika kiwiliwili chake. Vita vyataka mtu ana afya, ana mwili, aweza kupambana, na Allah humpa ufalme wake anayemtaka. Hapa pia wakapungua. Walipopungua, Talut akachukua jeshi, inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhu. Angalia vile wachujwa, kila wakisonga mbele wachujwa. Awambia kule mbele kuna mto, Allah atawaonja na ule mto. Ni mtihani, sababu mko njiani mwasikia kiu, sio? Sasa tukifika pale kwenye mto hakuna ruhusa ya kunywa maji isipokuwa kiasi cha mkono tu mmoja. Kunywa ondoka, atakayekunwa arudi. Fasharibu minhu, jamaa walipofika pale, vipi bwana, maji haya hapa, wakanwa yale maji, illa qalila minhum, wakabakia wachache ndio wakapita. Mtihani juu ya mtihani juu ya mtihani, wachujwa tu, wabakishwa wa kweli tu mpaka mwisho kabisa. Wakutana na Jalut yule kule pale katika uwanja wa vita. Qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi, pale pia wakachujwa. Wengine wakasema sisi hatumwezi bwana Jalut, jeshi lile, jeshi lile. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kwa pale pia wakachujwa wale, wakabakia wale wa kweli ambao idadi yao ilikuwa sawasawa na idadi ya masahaba katika vita vya Badr, wachache sana. Wakawa wasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Vita vataka subra, taka subra, wa illa utasarenda.
Kwa kabla hujazungumzia kuhusu mambo ya vita, unao subra hiyo ya kuweza kusubiri kabla ya kuzungumzia hivyo? Si nitakurudi kwetu bwana, tosha bwana, nazidiwa bwana. Nani aliyekuambia uje? Kwa hiyo wakabakia wachache wenye subra na Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu katika hadithi Imam Bukhari mpokea qala istasghirtu ana wa ibn Umar yawm Badr wa kana al-muhajirun yawm Badr nayfan ala 60 wal ansar nayfan wa 40 wa 200. Siku ya vita vya Badr Ibn Umar alikwenda akiwa kijana mdogo chini ya miaka 14. Miaka 14 na chini. Asimama, na mimi pia nitaka kwenda wapi? Vitani. Babake yuko Umar radhiallahu anhu yuko katika vita vya Badr. Kijana sema na mimi pia nataka kwenda kwenye vita. Na hii yaonyesha ghera waliokuwa nao vijana wa kisahaba. Mimi pia naenda ya Rasulullah. Kimwangalia mtoto mdogo huyo, ataweza kuona vichwa vya ruka huyo, ataweza kuona damu ya mwagika kule. Na Mtume sallam alikuwa na huruma. Hawa makhawarij wa sasa, hata mtoto mdogo beba twende, jali nini bwana, keti huko kwa makufaru huko, sikia hivyo khawarij, sallallahu alaihi wasallam, wabeba tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Al-Bara na Ibn Umar, nyinyi rudini, bado wadogo, hamwezi hili jambo. Waweza kuwa ule urefu wako ni sawa sawa na ule upanga. Ah, hakuna haja, wewe baki na wewe baki, tosha. Kwa nia zenu Allah atawalipa, rudini. Kwa akarudishwa Ibn Umar na Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma. وأخرج الإمام مسلم في صحيحه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما كان يوم بدر نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المشركين وهم 1000 وأصحابه 319 رجلا. Na Umar hapa akataja exactly ile idadi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatizama watu wa Badr. Tutaona huko mbele alijuaje Mtume sallallahu idadi yao, utajua kuwa alikuwa komanda wa kisawasawa. Kiukweli ni kuwa aliwashika baadhi ya wale walikuwa wakwenda kuteka maji kwa ajili ya wale mushriki Quraish. Akawauliza, mwachinja ngamia wangapi kwa siku? Ngamia wangapi wachinjwa nyinyi kwa siku? Kadha wa kadha. Akamwambia masahaba idadi yao ni kadha wa kadha. Idadi yao iko kwenye 900 mpaka 1000. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kiwango cha chakula wanachokula. Nataka ujue kuna Abu Jahal anakula huyo. Abu Jahal huyo. Abu Jahal lilikuwa jilevi kweli kweli, alafu linakula nyama kweli kweli. Alikuwemo pia humo ndani. Hao tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala. Umar Khattab akataja kuwa idadi waliokuwa nayo masahaba wakati ule ilikuwa ni 319. Kwa hivyo hii ndiyo idadi ya masahaba walipokuwa waelekea katika vita vya Badr. Wale waliokuwa na ngamia walikwenda, waliokuwa tayari ngamia wao wako tayari pale karibu ndio waliokwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vita vimezungumziwa kwa kirefu sana katika tarehe. Insha Allah taala tutakuja kueleza biidhnillah taala mengi yanayofungamana na vita vya Badr. Wapo katika wale ambao hawakuwahi kuhudhuria katika vita vya Badr kwa udhuru, pamoja na walikuwa wataka kwenda katika vita hivi. Tutawataja baadhi yao katika masahaba insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Na kuna wale ambao walihudhuria vita vya Badr lakini hawakuingia katika vita, walikuwa kando. Hawa pia tutawataja biidhnillah taala katika masahaba na sababu ya kukaa kando nini. Tusimamie hapa insha Allah. Bado kuna safari ndefu ya kuzungumzia vita vya Badr insha Allah taala. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.